Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, hatimaye furaha imerudi tena kati ya penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Rasmi tayari Kajala amemsamehe Harmonize na wameamua kurudi tena upya ili waweze kuendelea na mahusiano yao. Of course ni good news, ni taarifa nzuri kwa Harmonize na kazi yetu si ni moja, kuhakikisha kwamba wewe tunakusogezea kila kitu kinacho happen kwenye social media zote, yani Instagram, Facebook na Twitter, basi tunakusogezea karibu na smartphone yako. Yes, taarifa ni kwamba tayari Harmonize yeye amekubaliwa maombi yake na mwanadada Kajala, ameweza kumsikiliza and then akaamua tu amkunjulie. So Harmonize aliweza kuposti picha akiwa na furaha sana baada ya kukubaliwa ombi lake na mwanadada Kajala, lakini pia Kajala naye aliweza kuposti picha amefurahi na akaandika, "Just relax Harmonize, natumaini wewe ni binadamu na unakosea pia, kwa unapaswa pia kusamehewa." Yes, penzi limetaradadi kwa staili hiyo. Basi Harmonize aliweza kuposti picha akisema, asante sana Kajala kwa kunikubalia ombi langu, nilikuwa siwezi kukaa bila wewe, nakupenda sana Kajala. Yes, hayo ni maneno ya Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo ni fulani kama Harmonize tayari ameweza kukubaliwa na Kajala. So right now na Harmonize na Kajala tayari ni wapenzi na tayari basi Paula atamuita Harmonize ni baba. Kwa mambo yote ambayo yamekuwa yameshatokea wanaweza kafresh na then maisha yakaanza upya kabisa. Yes. Nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini, sisi tutayasoma kutokea hapa hapa mjengoni kwetu headquarters za Bdazzo Media. Japokuwa next time video, next time around nitakuletea story moja ya Baba Levo yeye kumkunjia Harmonize. Tunafahamu bifu kubwa lililopo kati ya WCB pamoja na Konde Gang. Hizi ni moja ya lebo kubwa, nikizungumzia East Africa lebo kubwa, basi utaacha kuzungumzia Konde Gang pamoja na Harmonize. Lakini pia tunafahamu Harmonize alipotokea ni WCB Wasafi, lakini pia hapo hapo Wasafi aliweza kutoka kwa maneno maneno, ni soka kauli nzuri, so ziliweza kuleta story, ziliweza kuleta mtafaruku mkubwa kati ya Harmonize pamoja na wasanii wa WCB. So hadi sasa tunaona wasanii wa WCB bado wanamkunjia Harmonize, japokuwa Harmonize yeye ni mtu fresh, yuko peace and love, hajaonesha kitu kibaya chochote kupitia kwa wasanii hao wa WCB. Nini kimetokea kwa Baba Levo? Kaa hapo hapo, kikubwa umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi taarifa zetu zinapotoka. Thank you sana kwa time yako. Mimi represent Bdazzo from on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Tukutane tena baadaye. Bye bye.